Mnamkumbuka Yesu alipotupa mfano wa tajiri na Lazaro? Si mnakumbuka? Kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 16. Luka 16 mstari wa 19 mpaka wa 31, unakuta habari Yesu akisema palikuwa na mtu mmoja. Huo haukuwa mfano. Alikuwa anatufungulia pazia. Mifano alikuwa anaifafanulia na mifano yake, na anasema akawapa mfano. Huo haukuwa mfano. Alikuwa anaeleza kitu ambacho kimetokea na anatufungulia pazia kilichotokea katika ulimwengu wa roho. Tajiri na Lazaro, ukisoma ile unaona walikufa katika muda ambao ni sio mbali sana, kwa karibu karibu. Yule maskini Lazaro akaenda moja kwa moja kifuani mwa Ibrahim. Maandiko yanasema tajiri akaenda kuzimu. Umewahi kwenda kwenye mazishi ya maskini na mazishi ya tajiri, alafu unaangalia huyu tajiri anavyopewa heshima yote na maskini hapati ile heshima kwa sababu ni maskini. Labda ndugu zake na rafiki zake wachache watakuweko hapo. Kitu ninachotaka kukufikirisha ni wale wanaomwaga tajiri kama hana Yesu, alafu akaenda huko hawajui anakoenda. Huyu jamaa akaenda straight kuzimu. Alipofika kuzimu kilimsumbua sana. Alipogundua yuko kuzimu kilimsumbua sana. Kwa mara ya kwanza akaamua kuomba. Biblia haituambii kama alipokuwa duniani alikuwa anaomba, lakini akiwa kuzimu aliomba. Na kuzimu sio mazingira ya kuomba. Kuna moto, kuna mateso na kila kitu, lakini aliomba. Anaomba kitu gani? Amefunguliwa, anamuona Lazaro na Ibrahim, akawatambua vizuri kabisa. Anambia mtume huyu jamaa achovye kidole chake kwenye maji, angalau huku ndani ninateseka, aniletea angalau maji. Sasa unisikilize, yule hakuwa anahitaji maji haya ya kawaida. Alikuwa amekufa, mwili wake ulikuwa kaburini. Kwa hiyo alikuwa hahitaji maji haya ya kawaida. Maji aliyokuwa anahitaji ni kwa ajili ya roho yake na nafsi yake. Inamaanisha alikuwa anahitaji maji ya uzima akiwa kuzimu. Anataka aokoke akiwa kuzimu. Ibrahim akamwambia haiwezekani, hata tungekuonea huruma, kuna ufa hapa, hatuna namna ya kukusaidia. Akaleta ombi la pili. Ukisoma ni habari inasikitisha sana, kwa sababu alipoambiwa tu namna hiyo, kuna sentence anaanza anasema, basi baba Ibrahim, basi Ibrahim, basi. Kaanzia hapo, manake ni kwamba ameshajikatia tamaa kwamba it is too late for me, it is too late for me. Lakini na ndugu watano, na ndugu watano nyumbani kwa ndugu zangu, kwa wako watano nimewaacha hawajaokoka. Ninaomba peleka huyu jamaa aende akawashuhudie kule, wasije huko ambako niko. Umewahi kufikiri kuzimu inaomba watu wasiende kuzimu? Umewahi kufikiri ya kwamba kuna mtu ambaye amekufa hajamjua Yesu kwenye familia yako, anapeleka request, niombeeni, nipelekeeni, huyu mtu yuko huku, aende. Wako ndugu watano wasije wakaja huku niliko. Kwa lugha nyingine anasema mimi ni candidate, nawakilisha familia huku kuzimu, ninaomba wengine wasije huku, hao wengine wote watengenezeni mazingira, washuhudiwe, waende mbinguni, huku wasije. Ibrahim akamsikiliza tena, akasema hatupeleki mtu toka huku. Wako akina Musa kule. Huyu jamaa akajenga hoja tena, akasema hapana, hapana, angetoka mtu kutoka huku watamsikia. Kwa nini ameomba kutoka mtu huku, anang'ang'ana atoke kutoka huku? Kuna sababu nyingi, lakini sababu moja wapo, Anabaki kushangaa kama hao watu wanajua umuhimu wa watu kuokoka, mbona mimi hawajawahi kuniambia? Wananitembelea, wanaomba na sadaka, wanaomba na hiki, wanataka na msaada, na wasaidia kwenye kijiji, na wasaidia kwenye eneo, lakini hakuna hata mmoja ambaye ana ujasiri wa kuniambia kwamba pamoja na vitu vyote hivi haitoshi, sadaka peke yake hazitanipeleka mbinguni, nahitaji kukutana na Yesu aweze kuniokoa. Kwa nini hakupata hata mtu mmoja ujasiri wa kuniambia? Labda ni waoga. Kama ni waoga, basi atoke mtu huku, maana sioni kama wakifanya kitu. Sio mimi nasema, ni Yesu katupa hiyo habari. Alikuwa anatufundisha kitu gani? Anatufundisha kitu kizito sana juu ya watu ambao wanaenda hawana Yesu, alafu wanashangaa sisi tuliokuwa na Yesu tumenyamaza mpaka wamekufa.